Oh my, oh my.
Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa InstaFresh, kipindi ambacho kunakuletea habari mbalimbali kuhusiana na Instagram kutokea chaneli nzuri kabisa ya Biz Africa TV. Kwa majina naitwa Jack Liza, Jack Mzuri, Jack Motamu, siko peke yangu, nikiwa na wenzangu ambaye ni pamoja na
Think kawaida.
Dizo.
yes. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha habari mbalimbali kuhusiana na Instagram ambazo zinavuma kwa kasi sana. Kama mnavyoelewa, Instagram ndio pekee inayosababisha watu kuama akili zao kuunguza mboga kwa taarifa mbalimbali kule, hasa wasanii ndio zinawagusia gusia. So kuwa na sisi pamoja kwa ajili ya kupata habari 2 3 4 5 6 7. Chao.
Oh my, oh my.
Bwana, katika pitapita zangu za Instagram nimekumbana bonge moja la habari ambalo limenistua. Sikuamini kwanza jinsi nilivyolisoma na nikimwangalia huko Instagram
Insta huko. Ehe.
alivyodai kwamba huyo binti mashuhuri ambaye ni video queen na pia ni msanii, yeye toka alivyolewa na mchumba wake David hakuwahi kuvaa nguo za ndani.
Mm. Mm. Du. Bwana, hiyo kali hiyo. Huyo David wa wapi? Maanake kina David tunao wengi sana Insta. Sasa sijajua David yupi huyo.
Huyo David namuingilia mimi ambaye amemuoa huyo bibi ambaye havai nguo za ndani si mwingine bali ni Amber Rutty.
Mm. Amber Rutty dada yetu, mtu wa matukio.
Mimi sishangai sana.
Dada wao.
Eh. Eh.
Sishangai sana.
Ushangai sana.
Sishangai sana. Kwa sababu kabisa watu wafunga ndoa wanasema jamani, mtu akifunga ndoa anaingia katika chama cha nini?
Sawa sawa. Mm.
Cha kulala uchi.
Okay.
Kwa Amber Rutty amua kupitiliza kabisa, sio kulala tu uchi na kukaa tu kabisa uchi muda wote.
Kwa hiyo wewe unafiki vile anavyodai kwamba yeye havai nguo za ndani.
Ko.
Kwanza alivyotoa sababu zake kwamba kwa nini havai nguo za ndani. Kwa sababu ya kwanza alosema joto la Dar es Salaam. Kama mnavyojua joto letu la Dar es Salaam
Okay. Joto la daa.
Yo.
linavyotupelekesha pelekesha puta.
Basi sasa na sisi inabidi tusivae boxer sasa.
Sasa jinsi mtakuwa vituko.
Ah, si wote tunapigwa na joto.
Hapana.
Joto.
Eh, wote joto, unaniambiaje bwana Dizo?
Kweli mwanangu joto.
Eh, wote joto.
Na yeye anavyodai kwamba pia anapovaa nguo za ndani zinamsababishia pia zile joto joto.
Mm. Harufu.
Harufu fulani unajua.
Ah, Amber Rutty anazingua.
Yeye ndo alivyoona.
Mm.
Kwa hakuwahi kufikiria na hata kufikiria kuvaa nguo za ndani. Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu kuna wakati mwingine si mnajua tena kwa maanisha hata nguo za ndani pia
Hana kabisa nguo za ndani. Wala hawezi kununua nguo za ndani.
Bwana. Au ndo yale anaogopa yale ya jitoke, anaogopa
Yapi haya?
kumpunguzia matumizi mume wake. Na mume wake sometimes apaitia sijui nini underwear yako yeye amuona wasivae kabisa ili mume wake apunguze
Ah ah. Ili
ampunguzie
matumizi
ampunguzie matumizi
gharama.
kama hayo, unapunguza.
Devi. Apunguzie matumizi bwana Devi.
Unapunguza.
Kwa hiyo
Sasa mimi hii kitu naiangalia kwa upana kwamba vipi sasa Amber Rutty akija kupata mtoto wa kike
unajua mtoto wa kike
atamlea katika maadili yao ya kutokuvaa nguo za ndani kwa sababu ya joto au?
mtoto mlevo ndivyo kuavyo kama tunavyosema.
Mm.
Kwa hiyo kama mtoto akiona labda kweli kama ashasikia mamake avae nguo za ndani, basi unajua hata mtoto mwenyewe pia anaweza akalisi nini akapita ile mitindo ambayo mamake amepita.
Mm. Anapita huko huko.
Je, hivi unafikiri ni sahihi kweli kutokuvaa nguo za ndani?
Eh. Dai, sasa mimi niko tofauti kidogo.
Na the way jinsi alivyo, mashallah.
Mimi na vile alivyo lile umbo.
Ile umbo jamani.
Lile umbo ni shida.
Jamani ushawishi wale jamani.
Eh? Afu havai nguo za ndani.
Kweli jamani inaingia akilini.
Hao ndio wanaosababisha mvua isinyeshe. Afu ikinyesha inatuletea na mafuriko.
Hamna bwana. Hamna pia unajua kweli muda mwingine tukiangalia joto pia linachangia kweli. Kwa hiyo akasema ukweli kwamba havai nguo za ndani.
Kwa hiyo unamsupport.
Si msapoti, lakini nasema
Au Jack Liza na wewe ni mmoja kati yao.
Au chama kimoja, inakuwa chama kimoja.
Eh, itakuwa chama kimoja maana
Mi chama la nguo bwana.
wewe chama la nguo
Mi
Kwa unavaa.
bwana.
chama la nguo yani lazima ni must, yani lazima nivae nguo za unajua ni.
Okay. Okay, lakini unajaribu kubalance, tumwangalie kwa engo yake yeye ana maana gani? Kwa sababu ana point zake pia, lakini sasa point zake zinakuwa so strong.
Ya.
Kwa sababu kama ni joto, sisi wote tuko kwenye joto, tunaishi kwenye joto na tunavaa nguo za ndani.
Unavaa kama kawa.
Tunavaa nguo za ndani. Sasa sijajua yeye kawaza nini.
Yeye kasema ukweli kwamba avae nguo za ndani kwa sababu ya joto na pia hicho kiharufu. Kwa hiyo labda hivyo vitu vinamgasi. Sasa najiuliza hata akitokaga kweli na kuwa ndo vile vile na the way jinsi alivyo hivi kuna show. Hivi mshaikuona show yake jinsi mnavyoona nguo zake anazozivaa?
Mimi nimefuatilia show zake mbili tatu. Nikawa najiuliza huyu dada ni umbo au sasa hivi ndio kama unanifungua nakuja kugundua okay, kwa sababu havai nguo za ndani.
Kwa hiyo hujawahi kushuhudia hata mistari mistari fulani hivi katika nguo zake anazovaa zile suruali suruali za
Mistari sasa hivi ndio unanifungua, sijawahi kuziona hizo.
Kwa hiyo inamaanisha ni kweli.
Kutakuwa kuna ukweli.
Itakuwa kuna ukweli mzee.
Kutakuwa kuna ukweli.
Yeah. Maki mbona nikitembea kabisa na kaskazini, kusini, kaskazini, kusini. Nikasema hapa kuna kitu hapa kaendelea. So bole.
Okay. Dai bwana, dada yetu anasumbua sana. Anasumbua sana. Ila okay.
Anasumbua sana. Ila mwisho wa siku ndio hivyo maamuzi ya mtu yeah, sure.
Ni maamuzi yake na ni mtu mzima, yuko above 18. Wenyewe wanasema wazungu, kwa sababu hii lugha ya watu waliotoka huko, above 18.
Lugha ya nje.
Kwa hiyo tumwache na maamuzi yake.
Kwa hiyo ni sahihi vile kutokuvaa nguo ya ndani.
Kwa umri wake ni sahihi, kwake yeye, sio kwangu mimi, kwake yeye ni sahihi.
Kwa hiyo vile anavyotangaza hata katika mitandao kwamba anavyosema avae nguo za ndani, je, ni sahihi vile anavyofanya kutangaza kila mtu ajue kwamba yeye avae nguo za ndani ni sahihi?
Sasa si tupo kwenye dunia ya kiki.
Sasa hiyo sio kiki, huo ni ushuzi na upumbavu.
Tupo kwenye dunia ya kiki, Jackie.
Amini.
Kwa hiyo ni kiki kutokuvaa nguo ya ndani.
Hii ni kiki. Hii ni kiki, na swala la kutokuvaa nguo ndani kwake yeye haoni kama ni upumbavu, kwa sababu alishawahi kuwa na skendo mbaya zaidi ya hiyo issue ya nguo ndani. Kwa hiyo yeye haimsumbui.
Kwa hiyo skendo zake anataka ziwe chafu chafu kama hivyo.
Kila mtu ana namna ya kutafuta umaarufu mjini. Labda anakula, anaishi kupitia hizo skendo chafu, tutajuaje?
Kwa hiyo nafikiri hata mimi nikienda pale Kariakoo gorofa la mwisho kabisa kitaka kujitupa pale na mimi nitakuwa maarufu.
Utakuwa maarufu lakini wakati wote umesha kuzika sasa.
Nikiwa na dada nataka kujiua pale. Sijiui sasa, natishatishia ile natupa kwa hiyo pale nachukua video vini mimi nitakuwa kwa hiyo sio hizi kiki. Kwa hiyo kiki nyingine sio kama hizo. Kiki ni kusema sivae nguo za ndani, kiki za
Sasa tukichukua hiyo point yako ya kwenda kwenye gorofa kujitupa, sisi tutakuzungumzia siku mbili tatu afu tutakusahau. Lakini issue ya nguo ya ndani utakuwa kila ukifua unakumbuka da Amber Rutty havai hizi. Amber Rutty havai.
Kwa hiyo ni issue ambayo unatakiwa kama ni kiki unatakiwa uitoe kiki kweli.
Ni issue ambayo inaishi. Kiki kweli, kiki strong, kiki ambayo watu wakikaa, yani kuna kiki inaweza ikaja tukakuzungumzia afu ikazima. Afu likatokea jambo mbele tukakumbuka da hata fulani alishawahi kuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo ukitengeneza kiki lazima utengeneze kiki ambayo inakupeleka mjini kweli.
Kwa mfano kama ndo ya Amber Rutty ndo dada yako pale. Alafu umeingia ingia katika Instagram umekumbana nalo hivi hivi unalipokeaje pokeaje?
Mimi nauvua ukaka na udada.
Unauvua?
Nauvua.
Kisa kutoa dada kuposti kwamba avae nguo za ndani.
I see.
Huku ni kutia na aibu sana jamani kwa kweli.
Mimi nauvua I see.
Kwa hiyo pia unawafiki kwamba anavyosema anauvua ndugu.
Hata mimi mwenyewe na support maki mwenyewe nauvua. Nauvua.
Unauvua, undugu unauvua.
Yaani unauvua ndugu kwa sababu kutokuvaa nguo za ndani.
Hebu Jackie tuirudishe kwako. Yule ndo dada yako. Afu wewe mdogo wake wa kike, afu unamsikia dada anaongea vitu kama hivyo. Oh, ungefanyaje?
Text guy.
Mimi kama mimi kwanza ningemfuata dada yangu kama yuko mbali na mimi, afadhali ningemuuliza kwa nini umefanya vile.
Okay. Anakupa sababu da joto.
Hata kama joto huwezi ukatangaza mbele za watu eti kwa sababu ni joto ndo nivue nguo au niseme kwamba mimi sivai, au kama mimi sivai sidiria kwa mfano, ndo niseme bwana sivai sidiria kwa kila mtu ajue ili iweje.
Okay. Mimi sivaagi sidiria. Si mjini?
Au ungeamua kusema ngoja nikakuseme kwa baba na mama.
Mimi unajua mtu mzima akishakuwa hata kama mtoto wako anapokuwa amekosea, na kuja mtu labda kufuata mtoto wako akafanya hivi mwizi akufanyaje? Unamfuata kwanza afu unamuonya. Uwezi ukampiga tu moja kwa moja, lazima kwanza umuonye. Ukishamuonya sasa ndo unamwacha. Alafu akisharudia tena ndo unafanyaje, unamwadhibu. Kwa hiyo kama sister yangu Amber Rutty ndo angekuwa, ningemwambia bwana sister ulichofanya hivi hivi na hivi sivyo. Unaona?
Okay.
Akikataa sasa hapo ndo tungefikisha upande wa pili kwa wazazi wangu na pia kwa sababu mimi ni mdogo ningekuwa ni mdogo tu.
Upande wa pili kwa wazazi. Lakini wewe unahisi mpaka yeye anafanya hivyo hajafikiria kuhusu wazazi?
Unajua kitu kimoja, mpaka mtu anapofanya jambo kweli anakuwa ameshadhamiria.
Okay.
Sasa sijajua ni kwa nini amefanya vile, kwa sababu yeye ana wazazi wake na familia yake. Na hata pia nikifikia upande wa pili, ana mume, pia mume wake pia atakuwa ameridhia.
Mume wake atakuwa ameridhia.
Kwa hiyo ndio ungekuwa bibi yako naye pia ungeridhia.
Sasa tunatofautiana akili. Tunatofautiana akili, afu kwenye maisha ya mahusiano kila mmoja ana system yake ya kuishi na mpenzi wake. Na ndio maana unaweza ukawa na mtu leo mkashindwana, lakini yule yule ulioshindana naye wewe akaenda kwa mtu mwingine wakaenda sawa. Ni system tu. Tukitofautiana system hatuwezi kuwa sawa. Tukienda kwa system moja basi tutakuwa sawa. Kwa hiyo yale ni maisha yao.
Kwa unaona ni maisha mazuri vile ya kuposti Sivai nguo.
Sivai nguo. Mimi nafikiri mpaka kuja kupost tayari Devi anajua kwamba huu mke wangu anaenda kuongea nini.
Napunga upepo.
Kwa ni system za kutengeneza maisha. Wale wakifanya hivyo huwezi jua labda ndo wanapata shows, wanapata na nini, Wanapata na vitu vingine, maisha yao yanaenda.
Watana Bible.
Ni katika namna tu ya kujua jinsi gani tunaishi na tunapataje ugali.
Kama ndo dada yako unamshauri nini Amber Rutty, au rafiki yako tu au msanii unamkubali?
Okay. Mimi kwanza Amber Rutty sio shabiki yake. Ila ninamkubali kama msanii. Ila sio shabiki yake. Ila kwa kumshauri kama Mtanzania sasa, dadangu wa Kitanzania. Yuko above 18, ni mkubwa, miaka 18 kwenda juu, ni mtu ambaye anajielewa na maamuzi yake. Kwa hiyo mimi namshauri tu kwamba kama anaona kwamba hayo maamuzi aliyoamua ni mazuri, basi aendelee kuishi hapo hapo. Ndio ushauri wangu.
Kwa vile vile anavyoishi aendelee kuishi hivyo hivyo anavyotaka.
Ndio maisha ambayo kachagua, na yule ni mtu mzima, hatuwezi kumchagulia maisha.
Huo ni ushauri wako wewe.
Huo ni ushauri wangu mimi.
Ehe. Na kaka hapo mwenzetu.
Na mimi pia mimi sio shabiki wake.
Unamshauri nini?
Sio shabiki wake, lakini cha kumshauri wana, hii tabia sio nzuri kwa sababu anapotangaza vitu kama hivyo, mtandao wa Instagram unatumiwa na rika zote, watoto na wakubwa. Hata kama ikishafikisha miaka 18 kwenda juu.
Sasa watoto wa umri gani? Kwa sababu tunajua sheria za mitandao ni mpaka wewe umefikisha miaka 18. Na miaka 18 ni mtu mzima, hakuna ambacho hakijui.
Kisa
Hakuna ambaye hajui chupi, hakuna ambaye hajui mwanamke na mwanaume miaka 18. Kwa hiyo mimi nafikiri aendelee tu na maisha yake.
sawa sawa, lakini unajua sasa hivi mtandao, utandawazi wanasema sasa hivi sasa teknolojia imekuwa.
Okay.
Sawa. Mimi mwenyewe nimeanza kutumia simu na miaka 16. Sikufichi.
Basi mzazi wako,
Miaka 16 tu kutumia simu na naingia
Muda huo
basi mzazi wako,
Instagram na napost picha
subiri.
basi mzazi wako inabidi
nzuri.
Subiri tumuulize swali.
achukuliwe sheria.
Muda huo ulikuwa shule, ulikuwa wapi?
Ulikuwa swali zuri sana Jack.
Miaka 16, miaka 16 kama sijasahau nilikuwa niko form 3.
Sasa ukisema umesahau, sisi tunasema uliruka.
Form 3. Kama sijasahau.
Kwa hiyo okay, hiyo simu muda huo uko shule, hiyo simu ulipata wapi?
Ni kitu ambacho kiko real.
Kwa baba yako au ulitoa wapi?
Ulitoa wapi?
Unajua vitu kama hivyo ni vya kawaida. Hata wewe sidhani kama umeweza kutumia simu kwa ukubwani.
Mimi kiukweli simu nimetumia nikiwa na miaka 20.
Kweli?
Yeah.
Mimi nimeanza kutumia simu nikiwa na miaka 22.
Unaona, kwa wewe umetuzidi.
Tena ya kupewa na mama.
Tupe siri, ulipataje simu?
Sawa sawa, inaendelea. Issue ndio hii inaendelea kwamba nyie mlikuwa wakubwa, sisi tumezaliwa sisi katika sasa ya teknolojia.
Okay, kwa si wazee.
Unaelewa? Mimi form 3 nilikuwa naingia Google
Kwa hata
Anatudhalilisha huyu. Jackie huyu
na search. Unaona?
mimi pia jamani mzee, eh?
anatudhalilisha huyu.
Kwa hiyo kweli.
Sasa sijui issue gani inatokea wewe na wazazi wako, sijui. Lakini wazazi wangu mimi walielewa kitu kama hiki. Unajua sometimes wazazi wanakuwa hawaelewi.
Okay.
Unapopewa simu sawa na mwalimu, afu wewe mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo issue kwamba inaharibu hata watoto hata na wakubwa pia, kwa sababu hata kama sawa ni mtu mzima ukasikia jambo kama hili mtaani wakaanza kuongelea, watoto wanapita wanacheza wanasikia kitu kama hiki, na kwa sio tabia nzuri. Kwa hiyo mimi namshauri kama ni Amber Rutty, hii tabia sio nzuri, aache tu. Basi angalau basi hata apunguze.
Aje. Apunguze sasa,
Tabia gani hiyo sasa?
Basi kuna kiki ambazo kama ulivyosema, kuna kiki
akipunguza
Iseme kabisa hiyo tabia ijue.
ambazo zinaingiza watu mjini, kiki kama hizi jamani inakuwa
tabia ipi sasa? Hebu
Hiyo tabia
sio nzuri.
tuambie hiyo tabia gani ambayo
gani sasa mwambie sasa hiyo tabia hiyo ya dada yetu Amber Rutty jamani.
unamwambia Amber Rutty kwamba ni Eh?
Yaani
Ile tabia aliyokuwa nayo.
Dada wa taifa.
tabia kwa ujumla, hii tabia ya kusambaza maneno ambayo sio, kusambaza kiki kama hizi za kusema kwamba avae kitu ndani.
Unafikiri kwamba asipofanya hivyo vitu atapata wapi kujulikana? Unajua kuna muda, kuna kipindi wasanii wanakuwa wengi, wafanyaje? Wamezima.
Magufuli amesema kabisa jamani. Kazi hapa kazi tu. Tufanye kazi. Kazi mbona ziko nyingi za kufanya tu mbona.
Kwa hiyo ni kazi hiyo ya kuposti.
Ni pia ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya kazi kwa sababu
Mbona kwa vizuri video queen Vixen anakuwa vizuri. Hiyo ni kazi ya kuishia.
Hiyo ni kazi
Utapenda hivi mteremko
kazi
ya kuposti ujinga ni
sasa.
mi nafikiri hili swala tusilifumbe, tuliweke wazi kwamba tuliweke wazi kwamba entertainment ya Bongo sasa hivi imehamia kwenye kiki.
kazi.
Lazima utengeneze kitu ndo upenye. Umeona, tumeona ona huko nyuma kwa baadhi ya wasanii, sio siri, Mlela na ndugu yake Ebitoke wamekuja na ya kwao fresh kapiga.
Subiri kidogo hapo hapo. Inamaanisha ule Mlela na Ebitoke ile ilikuwa ni kiki?
Mimi naamini ni kiki.
Na mimi ni kiki.
Hivi kweli mtu kama Ebitoke pale jeshi la watu wawili wale walivyoingia, alivyomvamia yule mwanamke akamtaka kumzalisha, kumvuta mpaka kuvunja vunja na nini za watu vile, ni kiki?
Si pesa.
Inawezekana.
Pesa.
Pesa inaongea bwana, Ebitoke utaingia
Mwanamke ana mialama kama ya nini kati ya mikucha hapa hatari.
kati mikucha. Sasa sikia nikuelekeze. Nikwambie kitu. Bwana Ebitoke utaingia pale. Ukishaingia pale, wewe unafanya vagrant lolote yani. Yaani unalianzisha.
Unalianzisha, sisi pale tutakuamuamua na nini, mambo yataisha. Dada akiitwa atasema nimeumia kucha na nini, afu yule mtoto mweupe akigusa kidogo anakuwa mwekundu, nimeumia kucha, kanivua wigi na nini na nini na nini na nini. Huku tuna push kazi kwenye mtandao, kazi inapata viewers wa kutosha, maisha yanaenda, tunaendelea kuishi mjini.
Kwa hiyo unavyosema vile kwamba mpaka inatokea vile, ni kweli kwamba Ebitoke bado na mahusiano na
Mlela hawajawahi kuwa na mahusiano.
Na yale mambo tulikuwa tunaona makisi makisi kitandani, maposti na pesa, kwamba kuna maji yanatiririka, wanachukuliwa chukuliwa.
Kama umefuatilia wamekwambia ilikuwa ni issue ya kazi na wale ni wasanii. Ebitoke anafanya comedian, Mlela anafanya movie. Kwa hawa wasanii inabidi tukae nao mbali kidogo kwa sababu wanaweza kaigiza lolote.
Unamaanisha kwamba comedian na movie sawa.
Wote ni sanaa.
Mlela anafanya movie sasa ni kazi gani ambayo inafanyika pale kati ya comedian na mwigizaji?
Sasa movie ile movie na vipi ehe, na vipi Aisha baada ya kumlaumu sana kaka yake kumwambia kwamba vile ni kweli amemuumiza mtoto wa watu, mtoto wa watu ametumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo anasema ile pia nao pia ni moja wapo ya kutengeneza kiki.
Sasa tukija kwa Esha, kwa sababu Esha sijawahi kumuona kwenye mambo hayo ya kiki. Lakini mimi naweza nikasema na labda naye alifichwa. Hajui.
Hajui.
Hajui kilichopo nyuma kwa sababu hebu angalia issue, Esha ana namba ya Mlela. Lakini hakumpigia simu Mlela. Alienda direct Instagram. Hivi hatuoni kitu hapo kama ni mchoro fulani unachorwa hapo, picha fulani inatengenezwa.
Mimi binafsi mimi sidhani kama ni kiki jamani.
Kwa nini mtu usimpigie simu bwana kakaangu, kiukweli wewe umezingua?
Hapana. Hivi kweli from there mtu ndo anatokea bibi wako hapa kuvua kofia kunini.
Ashamwambia
Kwa hiyo itakuwa ni mambo mmeachana. Hivi unajua kifikiria mdada wetu alipendeza kabana vizuri, alafu kaachwa, sio alijua ana nywele tatu kichwa.
Kwani mtu akija kukwambia bwana mimi nina milioni 2 hizi hapa. Si umependeza hapa eh? Mimi na milioni 2 hizi hapa. Kulingana na structure ya kitu ninachotaka kukifanya ili kiweze kwenda, nataka utoke nje hapa kama chizi, ukajitupe kwenye bwawa lolote hapo la maji machafu. Milioni 2 hizi hapa.
takata.
Inategemea.
Basi ndio hivyo. Yule anawekewa mpunga, bwana wigi shilingi ngapi? 40,000 Basi sawa. Hilo litavuliwa likichanika, milioni 2 hizi hapa.
Afu kabla hayo na sikia, kabla hayo na meneja ile hoteli alisikika anasema kwamba Mlela alimwambia kwamba kuna kitu kitatokea.
Bado hajaingia kabisa.
Japokuwa kusema kwamba ni Ebitoke na tukija kufanya ugomvi. Lakini anasema kuna kitu kinatokea kabisa na naamini kama hilo ni kiki kwa imetengenezwa.
Sasa nataka nijue, naona kama tumetoka kwa Amber Rutty tumeenda kwa Mlela.
Kwa Mlela.
Hii Mlela nilikuwa najaribu kuiangalia jinsi watu wanavyotengeneza kiki. Turudi kwa Amber Rutty. Mimi nafikiri dada yetu kama tulivyomshauri, mimi nimemshauri kama nilivyoona kwamba anaweza akaendelea.
Aendelee tu na mambo yake.
Anaweza akaendelea. Na yule kasema aache. Yeye ni mtu mzima, ataamua achukue la nani.
I say.
Hatuwezi kumpangia maisha.
Ni kweli ni mtu mzima, lakini pia aangalie vitu vya kuposti.
Okay.
Kama vile kwanza pia anajizalisha, pia anaweza akajitafutia matatizo mengine yale mara ya kwanza yakawa madogo kushinda mara ya pili ambayo anajitafutia.
Ya kwanza yale. Yale yalikuwa makubwa zaidi.
Ndio nasema unajua kuna mengine yanaweza katokea, ukaona kitu hichi ni kidogo kukifanya cha kijingajinga tu, lakini kumbe kwa unapopeleka katika mbele za watu, katika jamii wanapokipokea watu wengine, wanaona ni jambo moja kubwa sana.
Okay.
Unaona kama yeye nesi katika hii issue aleo post ya hii issue ya kutokuvaa nguo za ndani, anaona kwamba ni ndogo, lakini kumbe sisi tulivyolipokea kama tulivyoliona kwamba ni kitu kimoja cha ajabu sana.
Okay, tuachane na Amber Rutty, tuachane naye. Ni maisha yake.
Oh my, oh my.